Siku mbili tatu hizi jina la Dr. Louis limekuwa maarufu sana hapa Tanzania, na hii ilikuwa ni baada ya huyu mzee kuwa ameshiriki katika ule mnada wa nyumba tatu za Lugumi, ambapo yeye ndo aliibuka kama mshindi wa kununua nyumba zote hizo tatu. Na sasa hivi kumekuwepo na ule usemi ambao unasema kwamba itapendeza, na huu ndio usemi ambao aliusema wakati ananunua hizo nyumba. Lakini bahati mbaya ni kwamba Dr. Louis hakuwa na, kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba hakuweza kuwa na kiasi cha asilimia 25 ambacho kinatakiwa katika minada ili kuweza kuhakikisha kwamba anazihodhi hizo nyumba kama mnunuzi aliyepitishwa katika mnada ule. Sasa kutokana na hiyo, polisi wakamchukua wakampeleka kwa ajili ya mahojiano, lakini sasa hivi yuko nje na anaendelea kudunda kama kawaida, lakini jina lake limekuwa maarufu sana na watu wanamzungumzia, ana trend katika mitandao ya kijamii, katika mazungumzo ya kawaida, katika magazeti. Ni mtu maarufu sana sasa hivi Dr. Louis. Lakini jana na leo amekuwa akizunguka akitafutwa na watu, waandishi wa habari, wakitaka kujua at least story yake, yeye ni mtu aina gani, elimu yake ni nini, na hizo fedha ambazo anasema anazo amezipata wapi, ni kweli anazo, na mambo kama hayo. So kuna interview mbili ambazo nimezitazama leo, moja ni ya Global TV na ya pili ni ya Mwananchi, na zote walikuwa nataka kumfahamu, kumuuliza historia yake kwa ufupi na maisha yake kwa ujumla. So kuna vitu 16 ambavyo nimevichukua hapa katika hiyo interview, na naamini kwamba utakuwa interested pia wewe kuweza kuvifahamu. Kwanza, Dr. Louis Shika alipata degree yake ya kwanza mwaka 1991 nchini Urusi baada ya kusoma kwa kipindi cha miaka 7. Mara nyingi watu wanaoenda kusoma Urusi miaka ya mwanzo mwanzo pale kabla hajaanza kusoma degree kabisa huwa wanajifunza lugha. Kwa hiyo ndio maana degree za Urusi zinachukua muda mrefu kidogo, ndio maana ilichukua miaka 7. Mbili, masters yake aliipata mwaka 93 ikiwa ni specialized in infectious diseases, yeye ni daktari wa binadamu. Tatu, baada ya kupata PhD yake aliongeza degree nyingine na hivyo kupata hadhi ya Doctor of Medical Science. Yeye kwa mujibu wa maelezo yake anasema kwamba kwa Urusi mtu ukiwa na PhD unaonekana huwezi jitamba, yani unaonekana una elimu ndogo sana. Lakini walau ukiongeza degree nyingine, yani ya 4, ambayo inakufanya unakuwa na hadhi ya Doctor of discipline fulani. Kama yeye alikuwa discipline yake ni utabibu, yani Doctor of Medical Science. Halafu 4 ni kwamba baada ya kumaliza masomo alianza kufundisha chuo kikuu. Tano, tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 99 alifungua kampuni yake iliyojihusisha na utengenezaji, ambayo inajihusisha kwa sababu anasema bado ipo, inajihusisha na utengenezaji wa kemikali za kiwandani, kilimo na kadhalika. Sita, baada ya uchumi wa Urusi kuporomoka, alinunua viwanda zaidi ya 10 ambavyo vikawa chini yake. Saba, baada ya kufanikiwa sana, Juni mwaka 2004 alitekwa nyara na watu waliotaka awape dola za Kimarekani milioni 1.5 ili wamwachie, wanaziita ransom. Nane, alishikiliwa na hawa watu kwa siku 28 kwa mateso makali kiasi cha kuvunjwa mbavu 3 upande wa kushoto na mbavu 2 upande wa kulia. Tisa, alikatwa vidole viwili vya mkono wa kushoto kwa shoka. Katika hiyo interview anavyoonyesha na vidole viwili vimekatwa na shoka. 10, baada ya kubaki mtu mmoja katika wale waliokuwa wamemteka, alifanikiwa kutoroka. Anasimulia kwamba huyo mtu alikuwa anakunywa pombe, anakunywa mavodka haya, afu anajidunga madawa ya kulevya. Akaona huo upenyo wa kutoroka pale. Na alisimulia historia, anasema kwamba alifunzwa sayansi za zamani huko kwao kwamba mtu anapokuwa amelala, ukitaka asikuone ama asifumbue macho, usimwangalie machoni. So hicho ndicho ambacho alikifanya. Anasema pia alipotoka nje, kakuta katika nyumba nyingine kuna mbwa wakali sana. Akakumbuka story nyingine kwamba ukishika korodani basi mbwa huwa nasikia hawabweki. Zile sehemu za siri ukizishika vizuri, wanasema kwamba mbwa hawezi kubweka, na ndicho ambacho alikifanya, na mbwa kweli wakawa wanabaki kunungunika tu kufanya lolote. Alifanikiwa kupata wasamaria wema wakamsaidia peleka tukio polisi kushtaki, na akasema kwamba baada ya wale watu wengine kuja kurudi wakamkuta kwamba mateka wao wameondoka, yule jamaa ambaye alikuwa amebaki, ambaye alikuwa amejidunga madawa kulevya na kulewa, wakamuua, wanasema polisi ndio walivyomueleza. Hiyo ndio story yake ya kutoroka baada ya kuwa ametekwa.
11, alikamatwa mtu mmoja tu kati ya watekaji wake na kufungwa kifungo cha miaka 15 jela. 12, kutokana na hofu ya kuuawa na wengine waliotoroka, alikuja Tanzania Januari 1 mwaka 2005. 13, alikaa kwa muda na kuamua kwenda nchini Hispania kwa sababu ya kuhofia maisha yake, ambako huko pia alikaa kwa miaka mingi sana. 14, tarehe 20 Novemba mwaka 2013 alirudi tena Tanzania. 15, ubalozi wa Marekani ndio uliomsaidia, kwa mujibu wa maelezo yake kwamba ubalozi wa Marekani ndio uliomsaidia kuzikomboa fedha zake kutoka nchini Urusi. Seems like hataki kurudi tena Urusi kwa sababu anahofia kwamba maisha yake kutokana na hilo tukio la mwaka 2004. Japo anasema kwamba biashara yake ama viwanda vyake vinaendelea kufanya kazi. 16, ametaja kiwango cha fedha alizonazo katika nchi mbalimbali kuwa ni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 10. Hicho ndicho ambacho amekisema. So bilioni 10 dola za Kimarekani ni fedha nyingi sana. Yeye anasema kwamba zile fedha ambazo zimekusanywa na amesaidiwa na ubalozi wa Marekani kuweza kuziweka katika nchi mbalimbali ambazo ni zake, anasema kwamba ni dola bilioni 10. So ukimsikiliza Dr. Shika historia yake, na unaona ni mtu ambaye kiukweli amesoma na kila anachokizungumza, akizungumza katika kituo hiki, akizungumza hapa, habadilishi. Yani huwezi kuona kama ni mtu ambaye anababaika ama anadanganya. Story inakuwa ina make sense kote kote, yani kwa maana ya kwamba details zile zile, facts zile zile. Lakini tu haya mambo ya hizi figures ambazo amezitaja na jinsi yeye mwenyewe muonekano wake ulivyo, kidogo vinawafanya watu wafikirie kwamba hayuko vizuri kwa maana ya afya yake ya akili, kwamba yani haendani na jinsi alivyo na maisha anayoishi sasa hivi pale alipo, na ukiangalia kwamba na pesa hizo nyingi ambazo anazitaja anazo na nini, lakini ni mtu ambaye yuko very interesting ukimuona hata akiwa anazungumza, yani anavutia sana, story yake ni nzuri sana na anavutia sana kuisikiliza, na ni mtu ambaye anaonekana kwamba anajielewa vizuri sana kwa maana ya nondo ambazo anazo kichwani. So Dr. Shika amekuwa maarufu, bila shaka wewe mwenyewe pia unamuona kila sehemu, na tunachosubiri sasa ni kujua kwamba okay, hizi fedha kweli anazo ama ndio hivyo tena. Tunasubiri tuweze kuona sasa hiki ambacho anakisema kiweze kuthibitishwa, kwa sababu kwa kusema kwamba ana dola bilioni 10 ambazo ziko nje, maana yake ni kwamba hakuna tajiri mwingine hapa Tanzania ambaye anaweza akafikia utajiri wake. So hiyo ndio inafanya pia watu waanze kuona kwamba kuna walakini katika story yake somehow. So ndo hivyo, una mtazamo gani kwa hiki ambacho umekisikia? Bila shaka umepita katika YouTube umeziona his interview. Hebu tupia hapo na uniambie pia nini ambacho umejifunza katika story yake. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.